Madam, jitambulishe jina lako na kwa nini uko hapa.
Kwa majina yangu naitwa MaryLyn Hokororo, ni mjasiriamali. Biashara ya ujasiriamali ni kitambo, nilianza kwa kufuma. Nilianza kufuma na crochet, nimetoka hatua kwa hatua, lakini nilikuwa na ndoto ya kufikia kuwa na kiwanda. Na mpaka sasa ninapoongea nimetoka huko na niko na kiwanda. Na kiwanda changu kinaenda vizuri, namshukuru Mungu, nafahamika sasa kufikia ngazi za kimataifa.
Hongera sana kwanza kwa hilo.
Asante sana.
Kiwanda chako kiko wapi?
Kiwanda changu kiko Arusha, sasa ni kampuni inaitwa African Wear Limited.
Una muda gani sasa tangu uanze hizi harakati umesema?
Toka nianze harakati hizi nilisajili kikundi mwaka 2009, lakini hapo katikati tumeenda, nilifika mahali, unajua biashara ni kwenda na ku. Nimefurahi sana kwa wawezeshaji wa semina ya leo walivyoongea kwamba kuna kwenda na ku, na mimi hayo yote nimeyapitia, lakini namshukuru Mungu niko mshindi mpaka sasa na nimefikia hatua ya kuweza kuwaajiri watu wenye fani zao tofauti na elimu nilionayo mimi.
Ulikuwa huko ndani na mkutano unaendelea. Huu mkutano ni wa kina mama wajasiriamali. Mmekutana na mataifa mbalimbali, wengine kutoka South Africa, sijui Ghana na sehemu zingine. Nini umejifunza na unaweza kusemaje kushare na wenzako?
Kwanza nimefurahishwa sana na dada yule anaitwa Gladys. Nimefurahi kuweza kurudi nyumbani na kujua kwamba nyumbani ni nyumbani na niwakumbuke wenzangu kuwatia moyo na kusonga nao mbele. Nimefurahishwa na ushuhuda wa Mr. kutoka Kenya. Ameeleza maisha yake na safari yake ilivyokuwa na jinsi ambavyo hata ndugu hawakumuelewa, lakini mpaka mahali alipo leo. Nimefurahishwa na mama mkandarasi. Nimesahau jina lake, lakini kwa kweli yule mama nitamtafuta pia na mimi niweze nisikate tamaa mahali nilipo wala nisione kama nimechelewa, kumbe bado nafasi ninayo. Yeah.
Huu mkutano wa leo kina mama wajasiriamali, lengo lake pamoja na mambo mengine ni kujifunza kama hivyo, kusikia ushuhuda wa watu wengine, ku network na vitu vingine ambavyo vimesoma humo. Wewe ume network kwa maana umepata nafasi ya kubadilishana na taifa gani, au kama ni hapa hapa ndani, ni nani hasa amekufurahisha kutoka nchi gani?
Nimefurahishwa kwanza, ninaweza kusema ninafurahishwa sana na hapa ndani, lakini ninafurahishwa na bidii ya Wakenya. Hawakati tamaa, hawadharauliani na wanatiana moyo. Na ndio maana hata yule baba alivyoongea maisha aliyopitia yalinifundisha. Mwingine rafiki yangu Kenya naye aliwahi kupitia akarudi kutoka 100 mpaka 0. Lakini hakukata tamaa na mpaka sasa hivi tunavyoongea yuko 100 tena.
Kwa nini wewe hapa au kina mama wenzako wanakusikiliza? Haya, nani kakukatisha tamaa mpaka uone hapa ampeani moyo?
Hapana, sisi tuna muda mwingi wa maneno, tuna muda mwingi wa kumjadili mtu, tuna muda mwingi wa kukaa bure, ambapo kweli huku tunatakiwa tutoke. Ninashukuru semina ya leo imesema usiangalie wanasema nini au wanafanya nini juu yako. Wewe nenda kwenye ni maono yako, songa mbele na maono yako. Na hilo neno nitalisimamia na nitasonga mbele.
Waambie sasa hizi bidhaa zako zinahusu nini na hebu.
Hapa mimi kama nilivyosema nilikuwa nimeanza kwenye ufumaji wa crochet, lakini sasa hivi mahali nilipo ninakutengenezea vitu kama hivi, ni carpet, na ninatengeneza katika size yoyote mtu unayotaka. Ninakutengenezea nguo na ninakutengenezea blanketi, ambapo hizi bidhaa ninazotengeneza ni kutoka uzi kuzifanya namna yote ninacho mtu anachotaka. Na kinachonisaidia nidumu kwenye hili soko ni kutengeneza bidhaa ya oda kwa wakati na kwa ubora, yule mteja aweze kuridhika na oda yake aliyotoa kwangu.
We mama, hiyo sio umechukua kwa Mchina unakuja kuiuza hapa?
Pana, ninatengeneza mwenyewe na unakaribishwa kiwandani kwangu kuona bidhaa na watendaji, kazi inavyokwenda. Karibu.
Hongera.
Asante sana.
Sasa hivi kiwandani kwako umeajiri watu wangapi?
Mpaka sasa nina vijana wa kiume watatu, nina wasichana watatu, nina wamama wanne na nina watu ambao ni wakuja na kurudi vibarua, lakini permanent nina watu 11.
Hongera. Kwa hiyo mbali na wao kukufanyia kazi, wewe unatoa mafunzo pia?
Ninatoa mafunzo sana, ninatoa mafunzo ya elimu ya ushonaji vitu kama hivi vya shanga, ninatoa mafunzo ya vitu vya weaving, ninatoa mafunzo ya vitu vya batiki na ninatoa mafunzo kujiamini. Yeah.
Bidhaa gani pendwa kwako katika hizo ulizonazo hapa?
Ninapenda sana weaving. Weaving ninaipenda sana. Ninapenda sana hiki kitu na kimenipa jina, kimenipa sifa, kimenitoa mahali nilipo. Kama sasa wakati wa corona, ninaweza kusema mimi mwenyewe nilipata corona, lakini namshukuru Mungu nilipona na sikupata shida sana. Lakini kipindi chote cha corona tumepata mtikisiko, lakini bado watu tuko imara, tunaendelea kuzalisha, tunamshukuru Mungu. Lakini hii kazi imeniweka mahali pazuri, na nyingine ni kazi hii ya vitu vya shanga.
Imenitoa mahali kunipeleka mahali. Yeah. Karibuni sana kwenye kazi za mikono. Ninawakaribisha wamama wote, wajasiriamali wote, tujiamini kwa kile tunachokifanya.
Hongera, nimependa hizi bidhaa zako na haya ni mashati pia.
Mashati pia ninafanya ubunifu. Wale wanaotoka kama wale akina Glad waliotoka Marekani, naomba wafike kwangu wachukue nguo kama hii ya kuvaa sehemu ya baridi, na ni nzito katika ubora mzuri pia. Na ninatengeneza mifuko na ninatengeneza nguo kutokana na hizi wastage material. Yeah.
Hii ni GEARED Consult TV. Lengo lake pamoja na mengine kama haya ambayo tunafanya sasa hivi ni kutoa taarifa, habari kuhusu umeme na elimu. Pakisema umeme, mamangu, wewe kwanza unaelewa chochote?
Najua umeme kama kutumia umeme, lakini ninashukuru kwa kuwa hapa nimeongea na engineer aliyoko hapa akaeleza umuhimu wa kujua matumizi ya umeme, madhara ya umeme na kujua teknolojia za umeme, kubadilisha mitambo kulingana na muda ulivyofanya wiring kwenye nyumba, kwa sababu tunafanya wiring miaka 100 bila kufanya marekebisho yoyote.
Wewe una kisa chochote kuhusu umeme, aidha ulikwazika au unafurahia kuhusu kuwepo kwa umeme duniani?
Kuwepo kwa umeme ninafurahia sana. Huduma zetu za watendaji wa uzalishaji wa umeme ndio shida. Ukipata shida, kwa mfano mimi mita iliungua nafikiri mwezi wa 5 kama sio wa 5 wa 6. Ilichukua zaidi ya mwezi kunirudishia mita nyingine mpya. Bila sina umeme, bila sina nini. Kwa hiyo nikienda pale wanaona kama nawasumbua, nafanya nini. Kwa kweli hiyo ndio tu inakera. Yeah.
Okay, kitu kizuri sasa ambacho unafurahia kuhusu uwepo wa umeme, hebu tuambie ni nini una enjoy? Je, hizi bidhaa zako zipo ambazo zinategemea umeme ili kukamilisha uzalishaji wake?
Kwa kweli kwa mashine zangu zote zinatumia mkono, lakini umeme nauhitaji kwa sababu unanisaidia labda kupika, unanisaidia kuhifadhi chakula ambacho ningeingia tena gharama kwenda sokoni au kufanya nini, unanisaidia saa nyingine hata kupumzisha akili. Kama hivi una watch TV, unaangalia, unasikiliza radio, vitu kama hivi, lakini nakupiga pasi.
Kwa hiyo simu yako yenyewe huwa haichajiwi?
Simu inachajiwa. Oh, tena hiyo ni muhimu sana, simu na kompyuta tunautumia.
Mbona kusema?
Oh, nimesahau. Simu na kompyuta tunatumia kwa sababu sasa hivi kwa mtandao hata wireless zenyewe tunazotumia zinahitaji kuchajiwa muda wote. Asanteni sana kwa kututembelea, asanteni kwa kunipa elimu hiyo, na nitaifuata kujifunza na kupeleka kwa wenzangu pia na kuuliza maswali yangu niliyokuwa nayo. Mkazi wa Arusha, eneo la Kijenge, karibu na ofisi ya kata ya Olorieni. Namba zangu za simu 0754 82 68 53. Pia ukifika kwenye ofisi ya kata ya Olorieni, unatembea mwendo kidogo kama mita 8 10, unakuta mahali pameandikwa African Wear Design. Ndio hapo nyumbani kwangu, karibu nyumba namba 14. Kila kitu, huduma zote utazipata pale.